Bado changa, ngozi moya haina maji yere, haina maji bado changa, ngozi moya haina maji yere, haina maji bado changa.
Wewe anakuita ni mganga. Kuna mwanangu atakuja hapa. Naomba usimpe kitu chochote. Naomba usimpatie dawa.
Hapana. Mimi ndo mganga Kidonge. Yoyote anayekuja anapewa tiba. Sikuogopi, sikuogopi, sikuhofii. Mimi nafanya kazi niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwangu hapa ni tiba tu.
Wewe ni jeuri. Kama wewe umeletwa na Mungu na hata mimi naye nimeletwa na Mungu.
Mimi ndo Kidonge. Yoyote anayekuja napewa tiba.
Sitaki dharau. Sitaki dharau. Mwanangu usimpe chochote.
Dada, Yaani jana mzee katika kupita pita kwangu kwa mtaani.
Niambie.
Huwezi amini nilichokikuta.
Umekutana na nini tena mdogo wangu?
Yaani si wana mwingine dadangu anashushwa.
Huwezi.
Kwa nini? Kuna kijana fulani hivi nimekutana naye mpaka moyo kaenda pa.
Wewe mdogo wangu wewe.
Ushaanza. Yaani kwa DC jinsi ilivyokuwa unaanza tena.
Kwa kukwambia kosa mdogo wangu.
Ah, ushaanza.
Haya basi tuendelee.
Yaani nikutana naye kwanza. Akawa ananiuliza, nataka niende dukani si wapi? Nikamwambia mimi hata sipajui kama dukani. Ila moyo wangu ulitamani mpaka niongozane naye mpaka dukani tufike wote.
Mdogo wangu umefika jana tu, leo unaanza mambo haya kweli?
Lakini dada, mimi sijazoea kukaa mpweke bwana, mimi nishazoea kila siku na nilia.
Hivi mdogo wangu, vijana kijijini unaweza?
Watendeni bana.
Kwa tunawahi basi.
Nilishakwambia chako sina bwana mwenye kazini.
Bwana nani bana wewe kutoka nyumbani hujaniona kama nimeacha familia tu. Mimi ngulana bana wewe.
Watendeni bana.
Alafu huyo ushambeba sana, huyo sio mshushe tu huyu.
Nilishamwelekeza bana chapu. Usiete bwana kwenye kazi
Mimi nakuaga hivyo bana wewe, mimi nimechoka.
Kama mjini tunaweza, kijijini tamshinda.
Mdogo wangu utakuwa kama mimi dada yako, niangalie mimi dada yako maisha ninayokaa hapo.
Ah, ana mimo.
Karibu jirani.
Watendeni bana.
Tunawahi jamani.
Sana, ningejua safari yenyewe ndio hivi.
Kwa kama vipi chako mshushe huyu.
Wewe nini umenibeba wewe? Mbona unakuwa unaongea ongea
chini wewe? Wewe pia chini kama mkubwa hapo kama mkubwa nini bana? Mshushe.
Ah, mimi nimeshuka sasa, wewe unapata faida gani?
Karibu.
Habari.
Safi za siku.
Vipi hapa?
Mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Ah, mimi sikai. Unasikia? Ila na shida na wewe kwanza tuongee kidogo tu, yaani kiufupi yani. Sawa?
Ni shida ya pembeni au hapo?
Pembeni kidogo, unajua.
Oh, karibu.
Naona kuna watu wanakuja hapo njiani sasa.
Sasa mimi ulinibeba wewe. Huyu anaongea ongea vitu vingine kwa na faida. Yaani anakuwa na command kama yeye alinibeba bwana.
Hawako mbali na hapa.
Hodi mganga.
Kwa mganga apige hodi. Ingia. Kaa. Kaa hapa. We, hapa. Mnataka pesa mnakuwa waoga hivi? Mtaweza kuhimili vishindo vijana? Kaa Chini. Mbona mjiamini?
Unajua nini mimi? Mimi kuna blaza yangu ndugu wako we, kuna siku yule blaza alienda, kuna vitu alienda kuchukua madhaga fulani dukani akishana naye. Sasa blaza yangu pale nakaa naye ila ana mwanamke sawa. Kwa mdogo wako ndio hivyo, unajua kuna mazingira fulani hivi lazima wawili kule blaza mimi naishi naye pale nini, mazingira yake safi nini, si unajua
Hapo hapo kwanza jirani. Ila mwenyewe si mnamuona pale.
Hey, karibuni sana.
Asante.
Leo mmefika siku mwafaka. Shida yenu nimeshaijua. Mnahitaji pesa.
Tawile mganga.
Sawa. Pesa mmepata. Kinachotakiwa itabidi mwelekee msitu wa Igamba, mizimuni kwangu, mkakutane na mtu kule, kuna vitu mkachukue. Nitakaporudi ndo nitatoa masharti ya utajiri na utajiri wenyewe. Sawa sawa?
Sawa sawa mganga.
Si yupo pale mwenyewe. Si mnashindwa kumpata mwenyewe kumuelekeza?
Sawa, ila wewe si ndugu yake, lazima kwanza tupitie kwako.
Mimi siwezi kwenda kumuelekeza, mfateni mwenyewe muelekeze.
Ila nini? Haina shida. Sawa.
Sawa, twende.
Ila mtakutana na majaribu mengi sana. Naomba muwe majasiri, muwe wakatili. Pesa ashiki mtoto wa kike, anayeshika pesa mwanaume, na mvulana ashiki pesa. Sawa?
Sawa sawa.
Mmetoka nyumbani kwenu mpaka hapa, maana nyinyi wanaume, si ndio?
Ndio mganga.
Kwa hiyo kama wanaume mkaufanye wanaume kwenye msitu wa Igamba, mtakutana na viwengu, mtakutana na kila ya aina ya vitisho. Msiongee, msikojoe, msiende kujisaidia haja kubwa.
Sasa mganga, ulisema kwamba sisi tutaenda tutakutana. Sasa huyo mtu sisi tukutana naye, tutaongea naye itakuwa kwaje?
Yule nyenye anajua kama mnaenda. Sawa sawa? Yaani ana taarifa zote. Kwa hiyo mtapata vitisho tu ile nyinyi kuwapima kama mnaweza ama hamwezi. Mmeelewa eh? Yaani hivyo vitu vinajulikana wazi, na ndio maana naambia muwe makini, ila mkimkuta mrembo mzuri ni malaika akiwatokea akiwaambia kwenye msitu hamwezi kutoka, mmekosea masharti, ujue mmekufa.
Sasa mganga, ulisema kwamba sisi tutaenda tutakutana vibwengu na vitu vya ajabu. Sasa huyo mtu uliyetuambia tukakutana naye, tukifika tutajua juaje kwamba huyo mtu nitakiwa tukutane naye?
Hai. Yule mtu kama mtakamilisha zoezi lenu, mtafika kule, ana maneno matamu, mtasikia karibuni sana, karibuni sana, leo ni siku ya kupata utajiri, ujue kabisa mmeshinda. Lakini mkiona mmetokea na mtoto mzuri mrembo, anawaambia mmekosea masharti, kwenye msitu hamwezi kutoka, maana mjue kule hamwezi kufika kwa yule mtu. Tumeelewana?
Sawa sawa mganga. Kwenye hilo ondoa shida.
Naomba muwe makini. Mmeelewa? Nawatakia safari njema. Nawatakia safari njema. Nawatakia safari njema. Na wewe kijana kapambane. Naona muoga sana. Nilikuwa nakuona hapa. Mkapambane. Kazi ya kule si ya mchezo mchezo.
Wifi. Wifi.
Abe wifi.
Chukua mkeka hapo njoo nikusuke.
Haya, wifi leo umeona nini mpaka kuja kunisuka? Kila siku nakubembelezaka hutaki.
Mwenyewe sielewi leo.
Mimi nakueje? Haya wifi yangu.
Haya toa toa hapo. Unaonekana pia una muda hujasuka.
Ana hela kaka yako. Kaka yako mwenyewe anawaza mganga tu.
Kazi. Hey, naomba mnyanyuke mwende, msiangalie nyuma. Sawa?
Sawa sawa mganga.
Tumeelewana?
Tumeelewana mganga.
Haya, kwenda.
Okay. Hivi wifi, kwani kaka karudi tangu aondoke siku ile?
Ndiyo, hajarudi mpaka leo.
Hey, unajua ni siku nyingi sana zimepita.
Ndio hivyo.
Ndimu yangu, ndimu yangu haina maji haina maji bado changa. Ndimu yangu, ndimu yangu haina maji haina maji bado changa. Leo amekuja siku nzuri, ni siku ya utajiri. Yeah.
Ndio mwanangu. Hiki kilichobaki hiki.
Hapo tayari nishamaliza, wewe tu baba.
Aha, wewe tayari upo?
Eh.
Sasa cha kufanya mimi namalizia kipande hiki hapa.
Chukua hili jembe uanze kuchongea chongea upande huu. Wakati wewe umemaliza pale kuchongea, na mimi nakuandikia majina hapa shambani.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Poa basi. Poa. Una nini?
Poa, twende muda huo. Kwa unasubiri nini sasa? Pita huku unaona kwa kama mwanaume hapo ulikuwa unaniambia mimi mvulana, sasa nini sasa angalia unakutetemeka. Sasa kitu kidogo kama hiki unaogopa?
Ataga hizo ndugu yangu.
Ataga hizo mpaka umeona umevuka, angalia sasa.
Mmeona mmekosea masharti? Mmeona mmekosea masharti? Sasa natoa ahadi kwamba hata hatotoka tena yoyote kwenye huu msitu.
Wifi. Na hizi nywele hujasuka muda mrefu zimefungana fungana kweli yani hapa. Ila nitajitahidi.
Kwani kakako ananijali sasa mimi amekalia mambo ya mganga mganga tu, hata kunipa hata hela hata kwenda kunyosha hamna.
Wote 200 200 ya kuachie.
Aniachie, unaona hapa tunahangaika hadi mboga.
Kakaangu yule ana shida.
Ndio hivyo.
Hey, wewe kaka. Njoo. Kwani una shida gani wewe? Maana umepita hapa tulipo mbio kweli.
Maana nilikuwa nakuja nyumbani kwenu hapa. Nilikuwa nakuja hapa. Naomba kwanza nikae jamani. Maana huko nilikotoka sio kwema kabisa.
Wewe hebu naomba unipe huo mtandio nijifunge, maana mkaka mbea mbea tumsikilize alicholeta hapa.
Unaniita mimi mbea?
Ndio.
Kwanza una raha gani ya kusuka wewe?
Nisiwe na nisisuke.
Hivi unajua mume wako wewe? Unajua mume wako wapi alipo?
Kafanyeje?
Nesi useme sasa, mume wake nini si useme?
Bana, mume wako nimemshuhudia kwa macho yangu mimi mawili, mume wako katuni.
Kafanyeje mume wangu? Kafanyeje?
Mume wako hayupo kwenye dunia.
Wewe kaka unasemaje?
Wewe unasema kweli?
Haki ya Mungu na pia mmeo kafa.
Acha
Una ushahidi gani?
Na ushahidi nimemwona msituni.
uongo wewe, una ushahidi gani wewe? Acha uongo.
Haki ya Mungu.
Acha uongo, wewe muongo sana wewe.
Sasa uongo wangu upo wapi?
Toka hapa.
Leo unaniona mimi muongo? Subiria. Mimi naenda nishamaliza.
Kaka amefariki. Kaka amefariki kaka. Mama, wewe kaka. Wewe kaka. Kaka amefariki.
Mama.
Kunyamaza mpaka mseme kila.
Mtume. Wewe.
Kaleni.
Kaleni nini akasamia hapa yaani umenitoa kabisa yani kasi leo umenitoa kwenye mfumo bana.
Hamna. Sija kutoa kwenye mfumo Kaleni, naomba unisikie Kaleni.
Tunatishana. Haya nakusikiliza. Na wewe relax bwana, punguza jazba. Kukimbia kimbia pasipo kwa na mpangilio, angalia mboga zangu ndio ungeharibu hapa, ungejua wapi unaenda kuzitoa.
Hamna, kuna jambo la muhimu, usiwaze hizi mboga. Kaleni, na taarifa. Kaleni, na taarifa nataka nikugee Kaleni. Naomba unielewe kwanza.
Sasa tulia kwanza, niambie hilo jambo gani?
Kaleni, unajua? Unajua nini? Kaleni kakaako. Kakaako Montana Kaleni.
Kafanya nini huyo kaka yangu? Kakimbizwa wizi, kabaka, kafanya kitu gani kaka yangu? Kaka yangu.
Bora abake, kakaako kafa.
Kaka yangu kafanyaje?
Kakaako kafa, narudia.
Ei, chanunge nunge, chiba, chanunge nunge, chiba, chanunge nunge, chanunge nunge, chanunge nunge, chiba, chanunge nunge, chiba, chanunge nunge.
Nilikwambia. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Achana na mwanangu Montana. Hukunisikia mganga. Unataka kuniulia mwanangu? Sasa nakupa adhabu.
Mzee Mdudu. Mzee Mdudu. Mzee Mdudu.
Namna.
Mzee Mdudu, mimi na jambo.
Habari hizi za heri manake nakuona huko juu juu sana.
Yaani hizi habari sio za heri sana, ila kwako nahisi zitakuwa sio za heri.
Hebu ngoja kwa nisogee vizuri ili tuzungumze.
Manake mzee Mdudu, nilichokiona mimi
Manake sikuelewi, umesema tu ulichokiona, ulichokiona. Sasa hapa sielewi.
yaani kwa macho yangu mawili, mdogo wako nimemkuta msituni amefariki, na tena anatoka mapovu mdomoni.
Unasemaje wewe?
Haki ya Mungu nakuapia mzee Mdudu, haki ya Mungu.
Huyu unayemfahamu mimi au tofauti na huyu?
Kwani unaona kijana gani tena mdogo wako mwingine zidi ya chako? Ndio huyo huyo baba yangu mdogo.
Pengo.
Baba! Baba! Amka.
Baba.
Baba! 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 Amka baba.
Amka babangu. Baba. Baba. Punguza pressure baba. Shusha pressure baba. Shusha pressure sawa.
Mwanangu, sio presha tu. Baba yako mdogo nilishamzuia yale makundi, nilimjua tu. Nimemfikisha shamba huku, lengo tuwe sambamba na mimi. Kaona haitoshi, yani yote anafosi kubeba misumari wakati kanywa kipara kwa baba yako.
Sasa hivi sio muda kulaumiana baba.
Haya ndo alikuwa anayataka, haya alikuwa anayataka.
Najua jinsi gani naumwa kumpoteza baba yangu.
Sasa mimi namwachia Mungu, alichokuwa amekitafuta amekipata. Sina cha ziada kusema, nasema tu inshallah Mwenyezi Mungu hiyo ndo anajua. Twende nyumbani. Machaku, machaku, sawa.